This is Rich B once again.
Tuzo ya Harmonize imechukua na Malaika.
Mm.
Malaika ni nani?
Hivi Malaika anafanya nini?
Ni meneja?
Malaika ujue anawachanganya changanya watu. Watu hawaelewi.
Malaika anafanya nini?
Malaika yule ni
Malaika nani?
Mbona mrembo tu.
mrembo tu, ni mrembo tu, ni
Yeye na
Kumbe ukiwa
mrembo,
Harmonize
mrembo tu unaenda kuchukua tuzo fresh.
ana biashara zake.
yeye na Harmonize wana biashara.
Sasa watusaidie. Kuna watu wanasema Malaika ana mahusiano ya kimapenzi na Harmonize.
Mm. Ah.
Watu wanasema hivyo DI.
Hello? Hello, hello.
Mbona sikia. Mbona
Hizo tuzo na mahusiano mweke pembeni. Tuangalie mameneja na viongozi.
unasikia kuna time nilisikia Malaika alisha kuzungumza ovyo kuhusu Harmonize.
Na unajua ilikuwaje?
Alisema Harmonize ni uchafu, alimuita Harmonize sijui uchafu sijui.
Nani huyo?
Yeah, last nakumbuka vizuri kabisa. Yaani aliongea vibaya kuhusu Harmonize.
Alisema sio mwanaume wa type yake.
Yeah, sio mwanaume tepo yake yani
Wale ule ufupi.
Yaani kwamba
Afu
Sio unaelewa.
Harmonize alifai.
Harmonize sio mfupi sana. Sio mfupi sana Harmonize.
Sasa huwezi jua ufupi wake upo wapi na wewe.
Harmonize labda ni unajua. Yaani kidogo amejaza na kidari.
Ah, ufupi kumbe wa mwili.
Ufupi wa mwili.
Sasa huwezi jua, yeye kasema ufupi, ufupi gani sasa wewe?
Ah, bas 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 bas. Bas bas.
Unajua ni ufupi upi?
Bana chance.
Hujaongea.
Lakini hawa wawili hawa kuna siri kubwa.
Mm.
Unajua kilivyotangazwa kile kipengele,
Kuna siri kubwa hiyo. Mm.
kwanza tukakaa kama dakika nzima.
Mm.
Anapanda.
Hakuna mtu wa Konde Gang hata mmoja ambaye amerespondi.
Bwana kama chini wana panda vile.
Sio unaelewa?
Mm.
Baadaye ndo anauliza hakuna mwakilishi wote kutoka Konde Gang.
Yuko wapi?
Mm.
Ndo mtu anajibu huko anakuja.
Anakuja.
Ina maana hata Malaika alikuwa anajistukia kunyenyuka pale kwenda pale,
Ah. Kwamba sasa ilikuwa hamna namna.
hakuna namna, ikabidi sasa
Maana baadaye pia bwana, ina maana ulishindwa kuchukua tuzo yangu pale.
Eti.
umeona baba? Ina maana ingepigwa simu wewe uko hapo na unaweza kukuta Harmonize ndo kampa kadi Malaika.
Sasa wale ni wapenzi wale.
Kwa sababu mimi nilikuwa nashangaa, yeye pale kaenda kama nani?
Kaenda kama nani?
Wale wapenzi.
Itakuwa alichukua kadi ya kijana, sasa wewe sikia.
Wale ni wapenzi.
Nikitajwa ne.
Nenda.
Wale ni wapenzi wale.
Nenda wale wapenzi. Lakini unaonaje wanaendana au waendani?
Ila mbona kama haja publish sana?
Kwenye kuendana nakubali. Sasa unajua Harmonize anapenda nini?
Mizigo kidogo.
Sasa. Yaani kama una mzigo wote furushi ndugu yangu pale hauwezani.
Ila inakuwa sio heshima
Pita kule.
Mm.
sababu alikuwa meneja wako, ex wake, ulikuwa msanii wake, unatembea na mke wake.
Kajala.
Alikwambia alikuwa ni mke wake.
Ricardo Momo huyo.
Sijamtaja huyo, sijakuja huyo.
Mimi kama nikipigwa mawe nipigwe mawe.
Alafu kwenye mambo hayo ndugu yangu.
Nafanya kazi yangu.
Hiyo sio heshima unajua eh?
Sasa ukizungumzia hivyo Harmonize ako katabia.
Yaani akutibi anako ilianzia kwa nani?
Umesahau kwa 7 na wewe unakuwa Posh, kwani sikamchukua mtu yule?
Ilianzia kwa nani?
Kuchukua ma ex wa shemeji.
Kachukua mtu, sio yani hata kama
Yaani kama mimi demu wako wewe nimpende.
Ndo tabia yake kumbe hiyo eh? Kumbe ndo tabia yake ile.
yaani kwamba hujaachana naye vizuri, mmegombana kidogo, mimi nimemuita pembeni tuna solve.
Acha bwana. Acha bwana.
Kwa hiyo Harmonize hokota okota.
Na anachokiangalia kigezo ni kimoja.
Kwa lugha nyingine.
Unakijua kigezo.
I say wa.
Wow. Ni wewe utamalizia.
Bana, mimi nimewachia nyie Tanzania, mtatuambia issue ya Malaika na Harmonize imekaaje. Hebu niambie kwanza sasa. Wewe utafurahi Malaika na Harmonize wakiwa na mahusiano ya kimapenzi?
Si fly.
Wewe je, utafurahia Malaika na Harmonize wakiwa na mahusiano ya kimapenzi?
Yaani Malaika atakuwa anampotezea muda Harmonize.
Acha bwana. Kwa tumshauri kaka yetu.
Sasa Malaika basi hata kama ndo unampenda Malaika ndugu yangu. Ah, ndugu yangu.
Kwa hiyo Konde Boy chapa ondoka.
Sasa apite tu bro, hapo pita kama unavyopendaga hayo mambo. Jitahidi pita hapo vizuri, nawa mikono vizuri.
Pita ondoka mwanetu. Safisha uso.
Bwana wewe unaweza kumpenda Malaika, umpende Malaika ndugu yangu.
Achana huyo mke wa DJ Ali B, umemuona?
Mama Simba, Mama
Umemuona?
Mama Simba.
Simba. Mama Simba. Mama Simba.
Hatari.
Mama Simba naye bora Ali B kidogo ameenda kupokelewa tuzo yake na mke wake.
Okay.
Ya.
Ali B saluti kwako brother.
Yeah, ilikuwa fresh,
Ila Ali B ni
Yaani
yeah.
hatari. Na alishasema.
Ali B ana nyumba pale. Ile nyumba kiwanja.
Sema mimi niwaambie ndugu zangu nyinyi ambao tuko hapa.
Tutafute hela.
Wewe
Tutafute hela.
Tafuteni hela sana, alafu kitu kingine hakikisheni mpo kwenye nyumba ambazo mnazitaka.
usikae kwenye nyumba ambayo itakukera.
Usikae kwenye nyumba ambayo unaona kabisa hii nyumba mimi
Nyumba ipi? Nyumba mtu, nyumba ya michanga.
Nyumba.
nyumba acha na michanga, sisi
Ya michanga ya damu.
Nyumba.
wenyewe si udongo, tushaambiwa tulikuwa kwa udongo. Nyumba yako hakikisha ipo ni nyumba ambayo unaipenda.
Nyumba unaipenda. Yaani nyumba ukiiona,
Imagine nyumba yako wewe uko proud nayo.
Ndio.
Hadi unasema bwana kanichukulie, uko proud na
Kama mke wangu, kama mke wangu. Kama mke wangu leo.
yaani unaifurahia.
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 Ndio.
Kuna namna ukiwa na nyumba huko unafanya hivi, mimi utanikuta.
Utanikuta.
Nyumba.
Nyumba inakuja nyuma, wewe upo.
Uko mbele.
Unajua kuna ile alibia akiwa pale mbele pale. Okay, my ladies and gentlemen, huu ni mke wangu, mnamuona sasa mke na anaridhisha. Sasa ila kama mke wa ovyo ovyo. Jamani, bila kupoteza muda. Bila kupoteza muda wowote, tunzo yangu iko wapi?
Utaki muda upotee. Utapoteza muda.
Tunzo iko wapi?
Mama Simba. Mama Simba.
Bila kupoteza muda.
Bila kupoteza muda.
Yeah.
Bana, watazamaji wa 7 Media, sisi tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana. I hope mmeenjoy na mmepata cha kujifunza. Mazuri ambayo tumezungumza yachukuliwe yafanyiwe kazi, lakini pia unaweza ukatuambia nini ambacho umekipata kutoka kwenye mdahalo wetu mzito Utatu Mtakatifu kutoka 7 Media. Mambo ni mengi, nyundo za kutosha DI.
Sana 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 sana.
Sema nao bwana.
Bana, hakikisha kwamba umesubscribe hapa YouTube na vitu viende poa kinoma noma, lakini pia kama huja tufollow kule Instagram, TikTok, Facebook kule na X ambako ni Twitter ya zamani. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili mambo yaweze kwenda poa, usipitwe na chochote. Mimi naitwa King DI, a boy from nowhere. Tukutane kwenye simulizi zingine zingine kama unavyoelewa.
Noma sana.
Bana, bye.
Mimi naitwa Chance, asante kwa muda wako. Bye bye.
We out.